Mnamo Alhamis tarehe 19 Disemba 2024, eneo la Kisoko Luchelele jijini Mwanza lilijaa shamra shamra na shangwe. Uongozi wa Umoja wa Vijana JUVIKIBA mkoani Mwanza ulianza rasmi mavuno ya samaki waliokuzwa kwa miezi 4 kwenye vizimba walivyopatiwa na serikali. Hii ni moja ya jitihada kubwa za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha vijana wanajikwamua kiuchumi kupitia uvuvi wa kisasa. Kwa maono ya Rais Samia, serikali imewekeza kwa kutoa vizimba vya kisasa kwa vikundi vya vijana kama JUVIKIBA, na leo matunda ya juhudi hizo yameanza kuonekana. Samaki waliovunwa si tu kwamba wanakidhi mahitaji ya soko la ndani, bali pia wana mchango mkubwa kwa uchumi wa jiji la Mwanza kupitia mauzo yanayoendelea katika eneo la Kisoko Luchelele. Umoja huo ni mfano hai wa jinsi vijana wanavyoweza kubadilisha maisha yao kupitia miradi ya kujitegemea inayosimamiwa na serikali. Wakati samaki wakiendelea kuvunwa na mauzo kusonga mbele, matumaini mapya yanajengwa kwa vijana wengi wa jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hakika, maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan yamekuwa nuru kwa JUVIKIBA na wengine wengi. Mfumo wa vizimba sasa si tu njia ya uvuvi, bali pia ni daraja la matumaini na maendeleo kwa kizazi kipya. Mimi ni Hassani Yusuf, hii ni Iqra FM Radio Mwanza.